Sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili. Huyu ni Ditram Nchimbi. Yes, Ditram Nchimbi unaambiwa hesabu hazidanganyi, zina madhara makubwa sana kwako. Kwa nini? Ditram Nchimbi, hili ni jukumu lako kimbinu, yes, na uwezo mkubwa zaidi kuliko kimahesabu. Ditram Nchimbi amejaliwa kasi. Kutokana na kasi yake, mwalimu ana uwanja mpana wa kumtumia eneo lolote la mbele. Ana uwezo wa kutumika kama winga, aidha mshambuliaji wa kati kutokana na kasi yake na nguvu. Ditram Nchimbi alisajiliwa Dar Young Africans ili aweze kutumiwa eneo la juu ni kama mshambuliaji wa kati kipindi hiki wakiwa na udhaifu eneo hilo. Je, unadhani amelithibitisha hilo? Ditram Nchimbi amekuwa hana ule msimamo inapokuja kwenye kufunga magoli. Amefunga magoli mawili pekee kwenye michezo yake yote aliyoitumikia Yanga ikiwa kwenye kombe la FA na VPL. Hesabu hazidanganyi, kila shabiki, mwalimu ana hata wachezaji wenzake wanataka afunge magoli. Inapokuja suala la mshambuliaji kutofunga magoli linawatia presha sana mzunguko huo. Nchimbi ana nguvu kubwa na kasi katika kuupa mpira ili uweze kuumalizia. Sehemu na pa kukaa na ile pasi ya mwisho imekuwa dhaifu sana. Kwenye michezo ya watani wa jadi msimu huu aliwasumbua sana mabeki kutokana na kasi yake na nguvu zake, ila ule mpira wa mwisho ulikuwa dhaifu kweli. Watanzania wengi wanatamani Ditram Nchimbi apewe muda pamoja na Mbwana Ali Samatta ndani ya kikosi cha kwanza Taifa Stars. Iwe matumaini yaliyo makubwa kwa Nchimbi. Mwalimu anafurahi kuona ana wachezaji kama Nchimbi, kwani ana uwanja mpana wa kufanya kazi pale inapohitajika eneo la mbele. Sio kila mchezo ni kufunga, ila inahitaji kuwasilisha kwa baadhi. Kama ulikuwa hujui, Nchimbi amefunga mechi moja pekee magoli mawili, tena akitokea benchi. Tutaulizana, kwani kila mshambuliaji ni lazima kufunga? Nchimbi ameletwa Yanga ili kufunga magoli na si kutumika katika aina nyingine ya uchezeshwaji, kwani linaonekana hilo. Hesabu hazidanganyi na tunapenda kuangalia namba, kujadiliana uhalisia. Hivyo ni zamu ya Nchimbi kujitafakari na namba zake, asije kuonekana ni flop. Ya hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Karibu na asante.